Na mtazamaji, kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Kiafrika ambayo yalifanyika hapo jana, tunakumbuka kuenzi haki, ustawi na hata usalama wa kila mtoto barani Afrika, sauti ya watoto ikisikika kwa uzito wa kilio na hata matumaini. Watoto wanalia si kwa sababu ya njaa pekee, bali kwa sababu ya ndoto za wengine wao zinaendelea kudidimizwa. Tumpate mwanahabari wetu Susan Waweru akitujuza mengi.
Ni shangwe na nderemo kutoka makazi ya watoto ya Jitegemee mjini Machakos. Lakini nyuma ya tabasamu hizi kunasubiriwa kilio kisichopaswa kuwa cha kawaida. Visa vya ulawiti na ubakaji wa watoto vimeendelea kuongezeka katika kaunti ya Machakos, huku watetezi wa haki za watoto wakilaumu jamaa wa familia kuwa chanzo kikuu.
Tunazungumzia mtoto wa kijana ambaye analawitiwa na baba yake. Tunazungumzia mtoto msichana ambaye anakuwa defiled na baba yake, na pia watoto kwa watoto wenyewe.
Wanaiomba serikali kuingilia kati na kila mtu katika jamii ili kusaidia katika kukomesha visa hivi, wakisema kuwa watoto wana haki ya kulindwa, maana wao ndio viongozi wa siku zijazo.
We are appealing each and every person to ensure we eradicate this problem completely so that children thrive in a very peaceful and protected environment, because they are the future of this nation.
They need to be secured in wherever they are, and whenever they have a problem, they should be able to speak up.
Garissa nayo haijabaki nyuma, lakini simulizi ni tofauti. Haki ya elimu, afya na hata cheti cha kuzaliwa kwa wengi ni ndoto hewani. Benjamin Kinyua, mratibu wa watoto Garissa, anasema ni wakati wa haki hizo kushuka kutoka vitabuni hadi kwenye vitendo.
Ni mambo ya kuinvest na kufanya budget ambazo zitasaidia watoto wetu.
Hasida Abdullahi wa shirika la Haki na Sheria akitaka usajili wa watoto ufanywe bure, huku Zeitun Aden akisema kuwa watoto wanapaswa kuelimishwa kuhusu haki zao.
We are asking for the government to include budgeting on birth registration. We want every child to be documented and registered.
We are supposed to engage them in drafting the policies that in regards to child protection, educating them on their rights in schools and also in the programs.
West Pokot, wanafunzi waliimba wakicheza, lakini kilio cha vitabu visivyopatikana kilisikika ndani ya shamra shamra hizo. Mwalimu Dina wa shule ya Kacheliba alitumia jukwaa hilo kutuma ujumbe kwa serikali, huku akishukuru wakfu wa Juma kwa mchango wao wa vitabu.
Learners can now have things or books to write for all the learning areas, and this has improved even their performance in classes.
Susan Waweru, NTV.
Na asante sana Susan Waweru kwa taarifa hiyo kuhusiana na mtoto wa Kiafrika anajivunia kuwa mmoja.